Mtangazaji wa Azam Media Limited Fatma Abdallah Chikawe, ambaye jana usiku ameshinda tuzo ya BMT ya mwanahabari bora wa michezo wa kike, ameeleza furaha yake huku akiwataja waliofanya afanikiwe kuandaa kazi iliyompa ushindi.
Nilifurahi na niseme kwamba sikutegemea, lakini kitu kizuri kimekuwa. Namshukuru Mungu na niseme sio tuzo ya kwangu. Kwangu mimi hii tuzo nitaielekeza moja kwa moja kwa mtoto Victoria pamoja na familia yake, kwa sababu wao ndio wameipa thamani au wameipa uhai tuzo hii. Mwanzoni wakati jina langu naliona kwenye orodha ya waandishi wale wanne, nilikuwa sijajua ni vitu gani vinazingatiwa au kitu gani, kwa sababu niliambiwa tu chama husika ambacho mimi natokea TASWA, kwa maana chama cha wanahabari za michezo Tanzania, wanatakiwa wapendekeze majina ya waandishi. Kwa hiyo sikujua vigezo vilivyotumika. Baada ya kuona kwamba jana ni tuzo ambayo imetokana na kazi ya bondia Stumai, makala yake, nikasema sio mimi, sio tuzo yangu, bali ni tuzo ya mtoto Victoria na baba yake. Lakini kingine nitawashukuru pamoja na kuwapongeza wenzangu wote ambao tumeshiriki kwenye kuandaa kazi hii. Ilikuwa ni makala ambayo ilihitaji muda na ilihitaji kujitolea. Tulikuwa mimi, tulikuwa Masudi Lihenye, msingi mzuri tuliupata kwa Joseph Mtatiro Kichaka, lakini pia tulikuwa na wapiga picha Gideon Mkude, Justin Bayo, na nakumbuka hata dereva ambaye alitupeleka alikuwa ni Abduli. Kuna wakati tulisahau kitu akalazimika arejee ofisini kwa ajili ya kwenda kuchukua. Kwa hiyo tulifanya kazi kitimu na kitu kizuri kimekuwa, impact yake tumeiona, na hata mara ya kwanza naipeleka kwenye tuzo za AIPS. Kwa bahati mbaya haikuingia kwenye 10 bora kwa sababu walioingia wote walikuwa ni kutoka kwa mataifa mengine, lakini kwenye bara la Afrika makala hii ndio ikamaliza kinara. Kwa hiyo inatutia moyo na inatufanya tuamini kwamba jitihada za wanahabari katika kufikisha kilio cha jamii, mazuri ya jamii yanafikiwa.
Jina langu hujalisikia hapo, lakini nami pia ni miongoni mwa wale waliofanikisha makala hiyo. Wakati huo huo, taarifa zilizotufikia ni kwamba makala ya bondia Stumai Muki iliyofanywa na mwanahabari bora wa michezo wa kike wa mwaka Fatma Abdallah Chikawe ameshika nafasi ya kwanza katika tuzo za kimataifa upande wa Afrika ambazo zimefanyika mjini Santa Susana, Barcelona nchini Hispania. Tayari waandaaji wa tuzo hizo wamemtumia cheti maalum cha mafanikio Fatma Chikawe kama unavyokiona katika runinga yako. Hongera sana Fatma Chikawe na kwa mafanikio hayo, na iwe chachu kwako kuendelea kufanya makubwa zaidi na zaidi.